Thank you, my G. Thank you. Asante sana. Thank you for coming through. Imeweza sana.
Baby, naweza hug Obinna?
Side.
Hivi kidogo.
Iko sawa. Yeah.
Unataka nikuhug? Hata mimi nitakupea tu ukitaka gari uchukue. Hadi hiyo moto ananipigia simu ananiambia ati mimi ni mkubwa na napenda kulia.
Hey, listen, listen. Yo, Chala, step one, run, bro. Run. Run to the hills, run for the hills, run through the hills. You just run, man. That's step one. But if you choose to stay, counseling, bro.
I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi wezi amini kile ambacho Prince Chala akiwa pamoja na mpenzi wake Miss Ella wamemjibu Oga Obinna, kitu ambacho kimeweza kumshangaza Oga Obinna. Na hii inawadia baada ya Prince Chala na huyu girlfriend wa kwake Miss Ella waliweza kufika pale katika Obinna Show na wakafanya interview moja bomba pale, na pale ambapo Prince Chala aliweza kudokeza eti kwamba yeye na mpenzi wake Miss Ella wana abstain sex until marriage. Na baadaye tulikuja kuona kwamba huyu mwanadada akimpigia simu Oga Obinna akiwa na boyfriend wa kwake, na alikuwa akilia kweli kweli pale, na hata akaenda mbele na kuweza kumwambia Oga Obinna eti anafaa kudelete video ambazo walifanya na yeye pale ambapo yupo, anamuomba Oga Obinna aweze kuzidelete, na akaenda mbele na kuweza kuofa Oga Obinna na kumwambia kwamba akizivuta hizo video atamlipa 1 million ama atampa gari ambalo alizawadiwa na boyfriend wa kwake, that is a few weeks ago. Na baada ya Oga Obinna kuweza kupigiwa na wakashare video, huyu boyfriend wa kwake alibaki na maswali mengi na pia kujilaumu mbona aliweza kuingia social media, na wengi wakaenda mbele na kusema kwamba kwa sababu ilikuwa Fool's Day, inaweza kuwa kwamba hawa young couple walikuwa kicrowd chase pale. Na baadaye tuliweza kuona Oga Obinna alijitokeza na akafanya another video akimuadvise huyu boyfriend wa Miss Ella na kumwambia kwamba kitu ambacho anafaa kukifanya, he should run away, kwa sababu huyu mwanadada ni mwanadada ambaye ni mkubwa lakini akona characters za utoto, yani analia ovyo ovyo. Na pia Oga Obinna aliweza kumadvise kama hataweza kukimbia na kuacha huyu mwanadada, kitu ambacho anafaa kukifanya ni kwamba anafaa kumchukua huyu mpenzi wake na waweze kutembelea psychologist aweze kuwafanyia therapy, wajue jinsi ambavyo ataweza kusaidika na jinsi ambavyo ataweza kuhandle hii relationship ya kwake. Na cha kushangaza ni zaidi ni kwamba huyu kaka ni kana kwamba hakuweza kusikiza advice ya Oga Obinna. Alienda mbele na kutoa video fulani na kuweza kumwambia Oga Obinna kwamba hakae na advice ya kwake na wachani na Miss Ella. Na pia akaenda mbele na kuambia wale ambao eti wanamuadvise aweze kuachana na huyu mpenzi wake, na akaenda mbele na kusema kwamba hata mni advice aje, huyu siachani na yeye Miss Ella. Na hii post ya kwake ambayo aliweza kushare pale kwenye ukurasa wake wa social media imepokelewa with mixed reactions kutoka kwa mafans wao na Wakenya kwa jumla ambao walikuwa naye kusema. Baberi alisema msichana before ni kutusi na crowd ama uko serious. Na Kuna huyu anaitwa Meet Ndego alisema bro took one for the team. Susan Maio na akasema maturity muhimu. Toto Mapenzi na akasema bro we ni fala, no hard feelings. Na kuna huyu anaitwa Bless Dan 254 alisema a few days attention itoke kwenyu, in Kenya we love first. Natalie na akasema tunajua atalia asipoongea hivi. Oberi Obeli akasema wacha nicheke huku cause huko kwingine watu wanalia. Nat Crio anasema good man, stick by your lady, look at how she's looking at you so lovingly, totally adorable. Na kuna huyo anaitwa Amrose alisema utapata fetish yako ni machozi. Elik Bakson na akamaliza na kusema jibambe, don't say never warn you, enjoy when it lasts. Na kuna wengine ambao waliendamena kuweza kusema kwamba hawa wana crowd chase kwa sababu Oga Obinna is a big brand na kupiga content na Oga Obinna inamaanisha kwamba wataweza kupokea some of the followers ambao wana support Oga Obinna na waweze kuwa support pale. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.